Yes, exclusive interview na Seven Mosha, na of course yeye ni miongoni mwa watu ambao wanahusika kwenye uandaji wa tuzo za TMA, na of course tunaelekea kwenye kilele cha TMA tarehe 19 mwezi huu wa 10. Joto limetanda kweli kweli baada ya watu kusikia kuna blue carpet pale na watu inabidi wa dress out black and gold 7. So mchezo.
Si mchezo kwa kweli.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mnafanya kazi nzuri na mimi nimependa namna ambavyo mna approach kuelekea kwenye hiki kilele cha tuzo hizi. Naona joto ni kubwa kweli kweli.
Yeah, kweli, yani kila kitu kime kama tulivyotarajia. Maanake sisi tunaweza kuwa tunapanga vitu, lakini kwa upande wa washabiki ambao ndo wapenda mziki wa Tanzania inabidi tuelewe kwamba nao wameitikia wito na upande wa wasanii. Kwa hiyo sisi yani naweza kusema sehemu ambayo tumefurahia sana ni jinsi tumepata feedback kutoka kwa wasanii, not just kuingia kwenye categories for nominations, lakini vile vile kwenye upande wa performance na vile vile voting. Yani voting has been, yani mpaka system inataka kucrash. Kwa hiyo yani tunashukuru kwamba yani hizo pande mbili ambazo ndo watu ambazo ndo tuzo zao wameweza kufurahia.
Sawa. Natamani kufahamu namna ambavyo mlikuwa mnavutana vutana. Unajua kuna ile minong'ono kwamba hawa TMA wanatuzingua zingua nao hawajanyoka. Hivi ilikuwaje pale ndani kwenye kamati?
No, tulitegemea manake ni tumebadilisha vitu vingi sana na hadhi ambayo tutaka kuitoa ni kubwa. Kwa hiyo kawaida sana sana ilikuwa watu walikuwa wanauliza kinachoendelea ni kwa sababu ya muda, manake wameshazoea tuzo kama hizi zinafanyikaga mwezi wa 4, mwezi wa 5. Kwa hiyo sana sana wakawa wanashangaa, "Ah, mbona inakuwa hivi?" Alafu sasa lakini wakati tu sasa tumeanza mchakato wenyewe tena, wakati wa kuannounce nominations, kila kitu tufanye tofauti, yani na sponsors tunavyo include, tuna include kila wakati vipengele ya vitu ambavyo tunataka kuongelea, tuna stretch viwe tofauti. Kwa hiyo sasa hivi naona tuko pamoja, wameelewa. Yes, yeah.
Sawa. Unawaambia nini sasa mashabiki wa burudani ambao wao watakuwa kwenye TV, kwenye simu wakiwa wanafuatilia tamasha hili, namna ambavyo litakuwa, mmejiandaje pia nyinyi?
Yaani kwa kweli kwetu sisi naweza kusema kazi kubwa ya kiasi fulani tumemaliza. Sasa hivi ni mashabiki ambao ndo wamewapigia kura wasanii wao washinde, ndo wataweza kuona kwamba waliowachagua ndo wanashinda. Kwa hiyo ni usiku wao wa kusherekea wasanii wao, ni siku ya wasanii kuwa washerekewe na performance itakuwepo. Kwa hiyo ni finali ambayo imefika sasa hivi ni issue yao.
Mi natamani kuwape experience ya namna ambavyo shows zitakuwa. Tutegemee kuona kitu kama kile ambacho tunakiona kwenye tuzo za MTV, kwenye shows za wasanii, labda kwenye BET unakutana na stage, yani entry ya msanii, ukitoka pale unasema "Hii, alikuwa anafanya ni jini au ni movie alikuwa anaigiza pale jukwaani." Hii ya sasa hivi itakuwaje? Season hii itakuwaje kwenye TMA?
Itakuwa nzuri sana because to be honest, wasanii ambao wana perform wenyewe wamekuwa creative sana. Yani nikikaa, yani mi siko kwenye upande wa production, manake production team ambayo inakuja most of them wanatoka South Africa. Kwa hiyo wanaongea na wao wasanii. Kwa hiyo yani wanavyoongea kuongelea set na kila msanii na creative yake ambavyo anataka kuingia na nini, mimi mwenyewe ni mwili ulikuwa umesisimka. Yani na team yenyewe ni wana uwezo mkubwa, wameshafanya hizi awards ambazo wanajua kabisa kwamba tukifanya hivi effect hii itatokea, tukifanya hivi effect hii, lakini sana sana wame accommodate kila msanii ambaye ana perform amekuja na a creative way ya kuperform ambaye kwa kweli imenifurahisha. So na pia watu ambao tutakuwa tunafanya nao kazi ambao wanaelewa, watu ambao watakuja pia kuangalia sio kucover hii show. Kwa hiyo apart from media ambazo tumetaja kama BET na nini, kuna Rolling Stone Africa ambayo inakuja ina cover show yenyewe. Kuna na GQ Magazine ambayo ndio itakuwa inasimamia blue carpet. We're not gonna have a red carpet, it's blue carpet. Wanasimamia hiyo eneo as well. Kwa hiyo nao wameweza ku understand vision kama unavyoona creatives ambazo zimetengenezwa vile vile. Yani nakumbuka hata from time to time nikiona creatives zimekuwa posted kwenye media tofauti tofauti ambao wanasupport tuzo, comments sana sana unasikia aliyefanya graphics, aliyefanya, lakini sio just graphics, ni mwonekano mzima wa TMA. It's created in a way kwamba ina amplify hiyo tuzo just by seeing the nominations, wasanii walivyowekwa, picha zao zilivyowekwa, unaona kabisa hizi awards sio mchezo. Kwa hiyo team ambayo tunafanya nao kazi hapa ambayo ni The Buzz, nao vile vile wamejitayarisha ku accommodate everything ambayo tunataka kufanya. Lakini yes, I must say wasanii wamekuwa very creative.
in a way kwamba wanataka kuperform this year. Yeah.
Sawa. Mimi natamani kufahamu pia mmeona nini kwa Ommy Dimpoz mpaka kumchagua kuwa miongoni mwa mahosti wa tuzo hizi za TMA season hii hapa.
To be honest, Ommy ni mtu ambaye yani he's versatile in a way kwamba yani ni mwanamuziki, ni mchekeshaji, ni host. Yani sio mara kwanza ameweza kuhost. Yani labda tuseme kwenye tuzo ndo ameweza kuhost, lakini sio mtu ambaye ndo ana host kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama unavyoona kuna Idris ambaye they are very comedic. Kwa hiyo wanaleta ule uchekeshaji na hosting as well upande wa Naomi, alafu kwenye ule upande wa real hosting kuna Alia na Irene ambao watakuwepo. Kwa hiyo tumejaribu kublend wachekeshaji male na the host female ambayo ndo wanakuja na ile the whole glam and how they dress and stuff like that. Kwa hiyo ni to be honest, yani ni kitu ambacho ye mwenyewe alitaka kufanya na haigongani na kitu chochote, manake mwaka jana hajafanya kitu chochote. So alitaka kuamplify kipaji chake kingine ambacho anacho in hosting. Basi na sisi tukaona, oh yes, it will be an amazing experience.
Kumpa nafasi.
Ndio.
Sawa, zungumza na Watanzania ambao wanakupenda Seven na wanafuatilia harakati zako za kila siku.
I'm just getting warmed up. I have a lot. To be honest, yani niko kwenye mchakato sasa hivi wa kutengeneza things ambazo tunaweza kusema legacy steps. Nimepewa opportunity nzuri sana ya kuwa nafanya kazi na record label kubwa. Kwenye kitengo kama hicho ukiangalia major record labels zingine na platforms, international platforms, so far niko peke yangu. My dream na vision ambayo nayo ni kuongeza Watanzania wengine waje kwenye vitengo tofauti tofauti, and that's why it was important for me kuita our international media ili waelewe mziki wa Bongo Flava zaidi, wakutane na watu kama sisi. Kwa hiyo kama mtu wa Rolling Stone atahitaji mtu ambaye atafanya naye kazi hapa, contributor ambaye nimesha allocate, mtu wa GQ ataweza kufanya, and eventually watakuwa wanafanya nao kazi eventually for contribution yao kwenye upande wa East Africa. So my play naweza kusema ni to make sure a lot of Watanzania wanakuwa kwenye these important platforms ili waweze kubeba mziki wetu to make it easier, na vile vile kucreate vitu vingine ambavyo naweza kusema ni legacy moments ambazo naweza kucreate ambazo ita amplify our music and nini, because as I said, I've been given the opportunity kuwa kwenye kitengo ambacho naweza kufanya hivi vitu. So yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Thank you. Bwana, hii ni 7 Media, mimi naitwa Chance. Bye bye.